Lady Jaydee ametangaza kuwageukia watu ambao wana uhitaji, na hapa amewalenga wakina mama, lakini pia watoto ambao pengine wameshindwa kupelekwa shule kwa kukosa ada kwa namna moja ama nyingine. Sasa ameandika hii kwenye peji yake ya Twitter, ambapo hapa ameweka tweet inayosomeka kwamba nipo kwenye kutafuta watoto ambao wazazi wao hawana uwezo wa kuwalipia shule, lakini pia kina mama ambao wanahitaji uwezeshaji ili waweze kufanya kazi walee familia zao, na maanisha wale wa kipato cha chini kabisa ambao hawana hata 1000 ya kuwasogeza. So ndo hivyo ametangaza hivi. Hii ni kama sehemu ya mchango wake kwa jamii, na plani yake ni kusaidia wale ambao wana uhitaji, na hapa amelenga makundi ya watoto, lakini pia wamama ambao bado hawana hata uwezo wa kujiwezesha aidha kupata mitaji ili kufanya biashara na pengine mambo yao ya kifamilia yaweze kwenda. Lakini kuna watoto ambao labda kwa namna moja ama nyingine wamekosa ada, wapo nyumbani, mtaani, kokote kule, na pengine hakuna mtu wa kuwashika mkono kwa maana ya kuwasaidia kusoma. Basi hii ni fursa ambayo Lady Jaydee ameitangaza kutoa hiyo nafasi kwa ajili ya kuwasaidia watu wenye matatizo ama shida za namna hii. Hiki ni kitu very positive sana ambacho nafikiri kinapaswa kuungwa mkono kwa nguvu kubwa sana. Hongera sana kwake Lady Jaydee kwa kuweza kukumbuka jamii kwa namna kama hii. Tumeshuhudia pia baadhi ya wasanii nao wakijihusisha katika mambo kama haya. Watu maarufu pia, mfano mzuri DJ Romy Jons naye ametangaza kusaidia wahitaji. Shetta pia na foundation yake pia ambayo inajihusisha na masuala ya kupambana ama kusaidia wale wote ambao wamekumbwa na changamoto za ukatili na vitu vingine vingi sana. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana kiukweli kwa Lady Jaydee naye kuja na wazo kama hili la kuamua kuwagusa wahitaji. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments, lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.